Sasa hivi tunadaiwa hela, tuna changamoto kubwa mwenyekiti, mtusaidie kwa sababu mpaka sasa hivi tuna mwenyekiti hapo wa ufugaji na wa mradi pamoja na wa ujenzi. Mpaka sasa hivi walikuwa wananiuliza hapa kwamba tumeshaambiwa kupeleka milioni 31 na mradi haufanyi kazi. Tulishafanya kazi mwaka mmoja, mheshimiwa mwenyekiti, huu mradi na wakakusanya gunia 80 zimeishia kwenye hilo dimbwi. Niseme tu kwamba ni kweli kitaalamu, kwa sababu mambo ya kitaalamu, mheshimiwa mwenyekiti, tunaweza tukachukua miaka 2 hatunufaiki. Sisi tungeomba tukajitolea na wananchi wangu, ikija hiyo hela milioni 30 angalau tukalizibaziba, watu wakaanza kuendelea kunemeka. Mheshimiwa mwenyekiti, tukisema wataalamu wakakae kwenye makaratasi, wamezungumza hapo wataalamu wamesema kwamba wameanza mchakato wa usajili ni miezi 6.
Ni diwani wa kata ya Shitage Shigela Katela akieleza juu ya deni la shilingi milioni 31 wa mradi huo wa Shitage ambao unawanufaisha wananchi wa kata hiyo kwa kilimo cha mpunga. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu Rubasha Makoba ametoa maelekezo kwa viongozi wa serikali ili kufanikisha mradi huo kuwanufaisha wananchi kwa wakati sahihi.
Jambo la kwanza, kijana ambaye umeletwa kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji, hakikisha unakuwa karibu na hiki kikundi ili kisajiliwe kwa wakati, hata mnapoelekea kwa ajili ya kwenda kuziba mitaro, kuelekea kwenye uzalishaji, lakini hawa tayari wao wameshatambulika, wameshasajiliwa. Inapopatikana fursa kutoka serikali kuu, na wao wawe sehemu ya wanufaika. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nilikuwa naona Mheshimiwa DC, kama wote ni wageni wageni, kwamba hata huyu mtaalamu wangu ambaye umemndoa kwenye fungu kwamba yeye ni bwana shamba tu, hashughulikii mambo hayo, lakini ni sehemu ya kazi. Tuweni karibu na wananchi hawa, wazalishaji wetu, wakulima wetu. Unajua hawa wananchi kama wanaweza kazalisha vizuri, hata kama tunapeleka maombi kwa ajili ya kuchangia miradi ya maendeleo mbalimbali, watakuwa na fedha. Hasa kama mtu hajazalisha, hana fedha yoyote, atachangia nini hata kwenye maendeleo? Mimi nikuombeni sana wataalamu wangu, tuweni karibu na wananchi. Sisi tumesoma kwa ajili ya kuisaidia jamii hii, na kama kuna shida yoyote, basi sisi tukiwa karibu tutawashauri, fanye hivi, fanye hivi, fanye hivi, utapata manufaa. Lakini tatu, sasa mimi bahati nzuri kwenye baraza la madiwani nilikuwepo wakati ananyoosha mkono mheshimiwa diwani kuomba milioni 30, nilikuwepo kwa ajili ya kuziba kale ka sehemu kadogo kale, ili pengine kwa msimu huu basi wanufaike waweze kunufaika. Mheshimiwa DC, mwenyekiti wa halmashauri au wewe na timu yako kwa ujumla, lichukulieni hii kipaumbele, mlichukulie kipaumbele, wazibe pale, maake huwa kuna hatua, huwa kuna kuchukua hatua za mwanzo, muda wa kati na muda mrefu. Sasa namna ya kulishughulikia hili tatizo kwa muda mfupi mnatuambiaje? Sasa sisi kama kamati ya siasa ya wilaya tunakuombeni kwamba kwenye kulishughulikia jambo hili kwa muda mfupi, angalieni pale kwenye kile kipande kile, mkikiziba, ili hawa wananchi hawa wanufaike kwa msimu huu wa 23 24.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Uyui Zakaria Mwansasu amepokea maelekezo hayo kutoka kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na kuahidi kufanyia kazi kwa wakati.
Huu ni mradi, lakini pia katika mradi kuna eneo au kilomita au mita ambazo hazitakiwi kulimwa. Huu mfereji umetumia fedha na fedha zenyewe serikali imetoa fedha, pamoja na kwamba kupitia taasisi, kupitia JICA, lakini ni fedha zinalipwa na serikali. Kama mnavyoona ni kwamba watu wanalima karibu na tuta. Ukilima karibu na tuta unaharibu tuta, kesho na kesho kutwa litabomoka, na huenda pia kwa kulima huku ndio chanzo cha pale kubomoka. Kwa nini? Kwa sababu tuta unalifanya liwe wiki, liwe dhaifu. Likiwa dhaifu, lakini sehemu zingine mmeona wamepasua maji yanaingia hapo, maji yakiwa mengi yataenda kupasua. Kwa badala ya kurekebisha sehemu kubwa, itatufanya kama serikali turekebishe eneo kubwa zaidi. Ninaomba wana kikundi ambao wako hapa Wahakikishe kwamba hakuna mtu anayesogea kama walivyosogea. Waache hata kama ni mita 10 kutoka kwenye tuta ili kulinda tuta liote majani na vitu vingine, na ikiwezekana hata kupanda nyasi ambazo zitaendelea kuhifadhi tuta. Maelekezo mlioyatoa mimi kama mkuu wa wilaya kwa ajili ya kusimamia nimeyapokea. Nitaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba huu mradi unafanya kazi.
Wananchi wa kata hiyo nao walikuwa na haya ya kusema juu ya mradi huo na jinsi wanavyonufaika.
Na hilo swala tutalikalia na kulizungumza ili tuwe tunalima tunaliacha hatua kubwa kidogo ili kulinanili kulikinga ili tuta letu lisiwe lina bomoka bomoka, kuzuia umomonyoko.
Tumeteseka siku nyingi, miaka 4 hatupati maji ya uhakika. Mradi umekatika, tumejitahidi nguvu za wananchi, lakini hamna, umeshindikana. Serikali ikiliona hilo tutashukuru.
Nikiripoti kutoka hapa kata ya Shitage, mimi ni Elisha Lusatila, Uyui Media.